E bwana we, hii ni historia ya mfanyabiashara mkubwa aitwaye Minkyu. Ana ugonjwa hatari, yani kila anapomshika binadamu malengelenge yanatokea mwilini mwake. Malengelenge haya huwa na rangi nyekundu na hata hupata shida ya kupumua pia. Minkyu alichoshwa na ugonjwa wake na anataka kuishi maisha kama binadamu wa kawaida, na pia anataka rafiki katika maisha yake. Anatamani kuoa lakini anaishi peke yake kwa sababu ya ugonjwa huu, na ndio maana alijifungia nyumbani kwake tu kwa miaka 10 mfululizo. Sasa Minkyu huwa anapata matibabu nyumbani kwake tu, na siku moja daktari wake anakuja nyumbani na kumtaka Minkyu kuishi na ugonjwa wake, kwani ugonjwa huu haukuwa na tiba kabisa. Lakini pia anampatia saa ya mkononi yenye rangi tofauti zinazowakilisha hali ya ugonjwa wake. Katika rangi ya bluu basi allergy itakuwa ya kawaida, lakini katika rangi ya njano kutakuwa na mashambulizi madogo, na kwa rangi ya machungwa mishipa yake itaacha kufanya kazi kabisa, huku rangi nyekundu ikimaanisha kifo kwa Minkyu. Siku moja mwanasayansi anaitwa Hong anawasiliana na Minkyu na kumwambia kuwa amemtengenezea roboti inayofanania na binadamu kabisa na ina uwezo wa kufanya kazi kama binadamu. Roboti huyo hatuweza kumletea shambulio la malengelenge hata akimgusa. Sasa Hong anamwambia bei ya roboti huyo ni dola bilioni 1. Siku iliyofuata Minkyu anaenda maabara na kushtuka kumuona roboti huyo. Alitengenezwa kwa sura nzuri sana. Anamgusa lakini hakuna chochote kilichotokea katika mwili wake. Kisha Minkyu anafurahi. Roboti inamwambia kuwa jina lake ni AG3. Sasa Minkyu anafanya uamuzi wa kuinunua kwa gharama kubwa sana roboti hii. Siku iliyofuata wanasayansi walikuwa wakimfanyia majaribio roboti huyo, na bahati mbaya soda ilimwagika juu ya AG3 na kuharibu mfumo wake mzima kabisa. Sasa madaktari wakawa na wasiwasi kwa sababu walikuwa tayari walishapokea pesa kutoka kwa Minkyu na itachukua muda mpaka kuirekebisha roboti hii. Hong ambaye ndio daktari aliyemtengeneza ile roboti anapata wazo la kumtumia Jia ambaye alikuwa na sura inayofanana kila kitu kama lile roboti waliloweza kulitengeneza, na hii ikawa ndio njia ya kumsaidia Minkyu. Sasa Jia ni binadamu wa kawaida lakini anafanana vibaya mno na roboti ambaye aliitwa AG. Jia anakubali baada ya kulipwa pesa kwa sababu alikuwa ni maskini sana. Timu ya wanasayansi inampeleka Jia kwenye maabara na kumfundisha jinsi ya kuiga tabia nzima za roboti AG3. Baada ya kumtayarisha Jia kama roboti, wanampeleka nyumbani kwa Minkyu. Lakini kwa bahati mbaya bwana, Jia kumbe aliwahi kukutana na Minkyu awali. Make kuna siku alimpelekea chakula na hiyo siku Minkyu hakumlipa, na Jia alipojaribu kumgusa Minkyu alikimbia kwa hofu ya ugonjwa wake, ingawa Minkyu yeye hakumbuki kabisa tukio hilo. Minkyu anampigia simu Hong ili kumwelewesha tabia ya roboti Jia. Hong anamwambia kuwa AG3 ina mudi mbili, mudi ya kazi na mudi ya urafiki. Pia ana button shingoni ambacho akikibonyeza Jia atakuwa na tabia kama za binadamu. Minkyu anafanya hivyo na kumjaribu Jia kama ni roboti, na anataka kuona kama kweli huyu roboti anaweza kutekeleza kazi zake ipasavyo. Lakini wakati huo huo umeme unakatika katika maabara ya Hong, hivyo hawaoni ni nini ambacho kinaendelea kati ya Jia pamoja na Minkyu. Jia sasa inapaswa kupambana na hali yake mwenyewe. Sasa Minkyu anamwomba roboti afungue kisanduku ambacho ni lazima afungue kwa mfumo wa hesabu, lakini Jia alikuwa hajui mambo ya hesabu kabisa, hivyo anavunja kisanduku kile. Kazi iliyofuata ilikuwa ni kumenya yai lililochemshwa ndani ya sekunde 10. Hii ilikuwa rahisi sana kwa Jia, kwani Jia alikuwa anafanya kazi katika mgahawa fulani hivi. Ko alifaulu mtihani huu kwa urahisi sana. Minkyu anafurahishwa na haya yote na anakubali kuishi na roboti huyu. Umeme unarudi kwenye maabara ya Hong na wanaona kila kitu ambacho kinaendelea kupitia lenzi ya Jia. Sasa wanamuona Jia akimpigia kelele Minkyu kwa sababu Minkyu alikuwa anapeleka mkono katika mgongo wa bidada ili kucheki betri za roboti kama zinafanya kazi. Minkyu anampigia simu Hong na akamwambia roboti hili linapiga kelele sana kwa sababu betri zake zimeharibika. Lakini Hong anajibu hakuna kitu kama hicho, na kama utahisi betri ya roboti hiyo ina shida basi naomba uniletee tu, nitakurekebishia. Baada ya hapo Minkyu anaenda jikoni kunywa maji, lakini ghafla akaacha kupumua. Jia anamkimbilia na kumpiga mgongoni, jambo ambalo linamfanya awe sawa kwa muda. Lakini anauliza, uliwezaje fanya haya yote bila amri yangu? Jia anajibu kuwa mimi ni roboti mjanja sana, kwa wewe potezea tu. He bwana, sasa leo Minkyu anamgusa Jia kwa mara ya kwanza, lakini cha kushangaza hakuna chochote kilichomkuta Minkyu. Hakukuwa na athari ya ugonjwa wake tena. Iliwezekanaje? Kwa sababu tunafahamu kuwa Jia alikuwa ni binadamu wa kawaida na anaigiza tu kuwa roboti mbele ya Minkyu ili kumchanganya. Na kawaida Minkyu akimgusa binadamu ni lazima apate ugonjwa wake. Sasa leo kwa nini kupata ugonjwa ule? Anyway, ilipotimu usiku, Hong anamfuata Jia kutoka kwa Minkyu na anamleta Jia katika maabara yake kwa kisingizio cha kurekebisha beti na akamwambia Jia kuwa unajua ilibaki kidogo tu tukamatishe kwa uzembe wako. Nini kingetokea ikiwa Minkyu angegundua ukweli? Hii inamkasirisha sana Jia na kudhani kuwa kufanya kazi yake kikamilifu, hivyo anaondoka kwa hasira. Sasa baada ya hapo barando linakuja. Hong na timu yake waligundua kuwa Yule roboti atapelekwa Afrika kwa ukarabati, ambapo ingechukua wiki 2 zaidi mpaka roboti yule kupona kabisa. Wakati huo huo, Hong anapigiwa simu na Minkyu ambaye anasema, nimempenda sana roboti Aji tatu, nataka kuishi naye kwa mwezi mmoja tu. Sasa Hong anachanganyikiwa kabisa na sasa anajiuliza atafanya nini. Anampigia simu Jia kwa mara nyingine tena na kumwomba ajifanye kama roboti mbele ya Minkyu kwa wiki 2 tu mpaka pale roboti wao atakapopona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa Hong anampatia kiasi kikubwa cha pesa bidada Aji kama malipo na akamwambia tutakurudisha nyumbani kila siku kwa kisingizio cha kukurekebisha beti yako. Kusikia hivyo, Jia alikuwa tayari tena kuwa roboti. Sasa Jia anarudi tena kwa Minkyu, na siku moja Jia anaenda bafuni na alikuwa anasafisha kwa manukato ya bei ghali ya Minkyu. Minkyu anashangaa baada ya kumwona Jia akiwa anafanya usafi kwa kutumia maji, akasema roboti haziwezi kukaa katika maji namna hii, wewe unawezaje? Jia anajibu kwa kusema kwamba yeye ni roboti mjanja sana, tena amekamilika na anaweza kufanya lolote lile. Sasa Minkyu alipokuwa akijaribu kugeuka, aliona uso wa Jia unatoka jasho. Kivipi roboti atoke jasho? Lakini anapogeuka tena nyuma, mguu wake unateleza kwa sababu alikuwa amekanyaga sabuni na anadondokea mgongo wake. Vivyo hivyo, siku moja wakati Jia anafanya usafi, aliharibu nyumba ya karate iliyotengenezwa na Minkyu na ilimchukua miaka 10 kutengeneza nyumba hiyo. Minkyu anakasirika sana na Jia anasema kwamba beti yangu ina 5% pekee, muda si mrefu nitazima, na anajifanya kuzimia ili kukwepa hasira za Minkyu. Minkyu anampigia simu Hong na kumuuliza tatizo ni nini kwenye roboti hili, ninapata hasara kwa sababu ya makosa yake. Hong anasema nipe muda nitalirekebisha tu. Siku moja bwana, kuna mgeni maalum Minkyu alikuwa anakuja, hivyo akamkataza kabisa yule roboti kutoka nje. Mgeni huyu alikuwa ni bidada mmoja hivi kichinchede wa maana ambaye Minkyu alikuwa anampenda sana kama mpenzi wake. Sasa wakati wakiendelea na mazungumzo, yule bidada bwana akagusa bega la Minkyu. Minkyu anapata mashambulizi ya ugonjwa wake kama kawaida, maana akiguswa tu na binadamu basi barali inaamka. Sasa huyu bidada bwana yeye hajui kuhusu ugonjwa wa Minkyu, hivyo Minkyu anatoa udhuru na kukimbia ndani ya nyumba yake. Anaelekea katika chumba ambamo sindano zake za kupunguza maumivu zilikuwepo, lakini hakuweza kujidunga kwa sababu aliugua sana na alidondoka chini. Kuona hivyo, Jia anakuja mbio mbio na kumsaidia Minkyu ambaye alikuwa amelala chini huku amepoteza fahamu. Lakini ugonjwa huu aliutoa wapi Minkyu? Wacha sasa tuone. Tunaonyeshwa hadithi ya wakati ambapo Minkyu hakuona ugonjwa huu na kila kitu kilikuwa kawaida kwake. Minkyu anafurahi alipojenga nyumba ya kwanza kwa kutumia karata. Siku moja ilikuwa siku ya kuzaliwa Minkyu na kila mtu alikusanyika kwa furaha. Sasa wakati Minkyu akirudi nyumbani na wazazi wake kutoka kwenye sherehe, puto lake likaziba mbele ya kioo, likasababisha kutokuona gari lilokuwa linakuja mbele yao. Gari lao lilipata ajali mbaya sana na wazazi wa Minkyu walikufa katika ajali hiyo. Baada ya ajali ile, Minkyu alipata walezi wapya wa kumlea. Hata hivyo, walezi hawa hawakumjali kabisa Minkyu, bali walitaka kunufaika na mali zilizoachwa na wazazi wa Minkyu. Siku moja Minkyu anapata ujumbe kutoka kwa Madam X ambao unasema kwamba mwanangu, huna haja ya kusaini karatasi zozote zile. Huyu Madam X hata mimi simjui, ila tutafahamu mbele ya safari. Sasa siku moja Minkyu alikuwa kakaa peke yake, lakini ghafla rafiki yake anakuja akiwa na karatasi za adoption na kumwambia saini karatasi hizi na baada ya hapo utakuwa kaka yangu. Minkyu anakubali na kusaini karatasi hizo, lakini ghafla anaona mkono wa huyu mtoto unageuka na kuwa mkono wa kishetani kabisa. Anaogopa na kukimbia kutoka hapo. Kisha rafiki yake anarudi kwa baba yake akiwa na karatasi hizo, lakini Minkyu alikuwa ameandika kitu kingine kabisa badala ya kuweka saini zake. So nakumbuka alionywa na Madam X. Sasa tuendelee. Minkyu anarejea nyumbani na kuanza kuishi peke yake akiamini kuwa watu hawa ni waovu na wana nia mbaya kuhusu mali zake. Sasa tangu aguswe na ule mkono wa ajabu, alianza kuwa na ugonjwa unaomsumbua hadi leo, na hakuna mtu yoyote aliyekuwa anajua kuhusu ugonjwa huu isipokuwa daktari wake maalum. Sasa tumejua ugonjwa huu ulitoka wapi eh? Tuendelee. Sasa Minkyu anapata fahamu na kumkuta Jia akiwa karibu na yeye kabisa. What a romantic moment. Anasema nimeota ndoto mbaya sana kwamba kila mtu ni adui yangu, lakini anashangaa kuona yuko salama katika mikono ya Jia. Hatimaye Minkyu anapona kabisa na muda mwingi anajikuta akiwa karibu kabisa na huyu bidada ambaye kumuita Jia, huku akiamini kuwa msichana huyu ni roboti. Sasa siku moja bwana Minkyu anapanga kwenda kukutana na yule msichana anayempendaga. Tena wanapeana mikono kabisa. Na unafahamu nini ambacho huwa kinatokea pindi Minkyu anapogusa mkono wa binadamu wa kawaida. Sasa ni nini kitafata? Bwana wewe fanya kusubscribe ili usipitwe na part 2 yake. Anyway, ile part 2 ya Maleficent itatoka Jumanne, na kama bado hujatazama part 2 ya Mdoli imetoka tayari, tayari uweze kuzitazama. Asanteni.